Beef kati ya Diamond Platnumz na Alikiba ni kama vile halitarajiwi kuisha leo wala kesho. Ushindani wao umekuwa ni wa miaka mingi sana mpaka sasa, ninavyokuambia ni zaidi ya miaka 8 wawili hawa wana battle kupitia kazi zao za muziki. Na kama unakumbuka vizuri, mwishoni mwa mwezi wa 6 Diamond Platnumz alitangaza kwamba kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea mpaka itakapofika Desemba 23 atatawala kwenye ulimwengu wa YouTube kuwa trending namba 1. Lakini mpaka ninavyokuambia hivi sasa hakuna msanii yeyote ambaye amefanikiwa kufika trending namba 1. Na wale ambao wamefanikiwa kufika namba 1 basi ni kolabo zake au ni wasanii kutoka WCB, kama vile ambavyo alikuwa amesema kwamba atawapisha watu wake wa karibu, watu ambao anaheshimiana nao. Na ndio utawala wa Diamond jinsi ulivyo mpaka sasa. Na ninavyokuambia Diamond ana jambo moja ambalo amelisema kwamba ina maana ameshindwa kabisa ni kufika trending namba 1. Nimekuwaje kwaje? Kupitia Insta story yake kuna ujumbe Diamond Platnumz ameandika huko. Nataka nikusomee hapa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. By the way, Diamond Platnumz ameshare video, screenshot ya video kutoka YouTube ambayo ni ya wimbo wa Jux akiwa ameshirikisha yeye Diamond Platnumz ukiwa trending namba 1 na mpaka sasa ukiwa na views zaidi ya milioni 2,200,000 ndani ya siku 5 toka video hiyo itoke, na kuandika kwamba kwani unashindwaga vipi kufika kwenye hii namba 1? Afa kana mshangaa. So ujumbe huu wa Diamond Platnumz umetafsiriwa kama ni dongo kwa Alikiba ambaye ni mshindani wake mkubwa sana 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 wa kimuziki. Alikiba ameachia project yake hapa katikati lakini haijafanikiwa kufika trending namba 1 kama vile ambavyo Diamond Platnumz alipromise, na inavyoonyesha na inavyoendelea kwamba pengine Diamond Platnumz akawa amekamia zaidi hii game, na alisema kwamba mpaka kufika Desemba 23 na akaongeza muda atamaliza Desemba 24. Hakuona, akaona kwamba haitoshi. Diamond akaja na mada nyingine kwamba inawezekana akakaa hapo kwa muda mrefu sana kwa sababu haoni mtu yoyote wa kumtoa kwenye trending namba 1 mpaka sasa nchini Tanzania, ukitoa watu wake wa karibu ambao anaheshimiana nao. Wewe unadhani ni nani anaweza kumchomoa trending namba 1, Diamond Platnumz au msanii kutoka WCB? Kwa sababu ngoma ambazo zimefika trending namba 1 mpaka sasa ni ngoma ambazo za Diamond Platnumz yeye mwenyewe au collab ambazo Diamond Platnumz ameshiriki, lakini pia wasanii wake, yani namaanisha Zuchu alishika trending namba 1. So hakuna msanii nje ya WCB au ambaye hana mahusiano na Diamond Platnumz amefika trending namba 1. Niambie wewe, unadhani wasanii wengine wanakwama wapi? Au nguvu ya mashabiki inapwaya kidogo kati ya Diamond Platnumz na mahasimu wake, ambaye hapa sasa anatagiwa Alikiba?